Hii ni Maisha Kamili,
Tutakufungulia Biblia.
uyaone maisha. Karibu sana siku nyingine tena mtazamaji wetu, sisi tukiwa wenyeji wako katika kujifunza Biblia kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi naitwa Geoffrey Omondi.
Na mimi ni Enos Mwakalindile.
Sote kwa pamoja tunasema karibuni. Mtu wa Mungu, leo ni Tomaso.
Leo ni Tomaso. Ushuhuda wa Tomaso.
Ushuhuda wa Tomaso.
Bwana Mashaka. Ukisikia Tomaso si unasikia tu ni Bwana Mashaka.
Bwana Mashaka Tomaso.
Kuna watu wanaitwa Mashaka. Unajua kuna watu wamezaliwa wazazi wao wanaita Mashaka.
Ndio, nimewahi kuwaona
Sasa Tomaso na Mashaka ni kama vitu vinavyoendana, ni kama yani ni kama ni jina hilo hilo Tomaso.
jina hilo hilo Tomaso.
Mtu akikwambia wewe ni Tomaso ni una mashaka ni?
Sasa naomba nikuulize, Tomaso ilikuwa baada ya kuwa na mashaka au kabla ya kuwa na mashaka? Mtumishi,
Huyu kwanza ukisoma katika Injili ya Yohana anasifika kwa sura ya mtu aliyejasiri, maana wakati ule wanasema Bwana Yesu unataka urudi huko Uyahudi, walitaka kukua juzi hivi. Watu wanasema wanamshawishi asiende. Yesu anasema nitakwenda. Tomaso naye alikuwa ni mmoja kati ya watu walikuwa wanasema twende tukafe naye huko, twende tukafe naye.
twende.
Tomaso alikuwa ni mtu wa ujasiri pia, na anaonekana mtu wa imani, maana kufa pamoja na Kristo anaonekana ni mtu wa imani.
Nimekuelewa
Ila kisa cha leo ndio kimembandika kikampachika.
kwa kile kilichotokea.
Unajua kwenye kumalizia maisha nako ndio shida.
Ni kweli mtumishi,
Watu tumesahau hata ujasiri alioonyesha tukafe naye. Sasa twende tukaombe, maana sasa tusipoomba Mungu tunaweza tukarudia yale yale ambayo huyu Tomaso aliyafanya, mashaka mashaka.
mashaka mashaka.
Twende tukaone ushuhuda kutoka kwa Bwana Mashaka Tomaso.
Basi tuombe. Mungu wetu Baba Mtakatifu, tunakualika tena katika siku nyingine hii ya leo, tukikushukuru kwa wema wako.
Asante Baba.
Kaa nasi tunapoanza hadi tutakapomaliza, ukitufundisha sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Yesu amefufuka.
Yesu amefufuka. Tomaso
Wanafunzi wote sio tu Tomaso hawaamini amini.
hawaamini.
Kisa na mkasa, twende sasa tumsikie, tumwangalie habari ya Tomaso katika Yohana sura ya 20 kuanzia fungu la 19 mpaka 31.
20:19 mpaka 31.
Twende.
Na ile fungu ndio fungu letu la kukariri. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zilizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Mpaka 31 hiyo.
Mpaka 31. Kwa kuamini muwe na uzima.
Sasa umeiona hiyo picha. Hao Wayahudi au wanafunzi wa Yesu kwanza walitokewa na Yesu. Tomaso hakuwepo.
Hakuwepo.
Na walikuwa wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi, kwa lugha nyingine hawaamini. Ukiwa na hofu ujue kwamba huamini.
Una imani.
Wanajua bwana wao wameondoka, wameachwa, wao ndio watakaofuata the next. Yesu akatokea kati yao, amani iwe kwenu. Lakini Tomaso hakuwepo. Waliomuona Yesu wakamshuhudia Tomaso, Bwana ametokea kweli, sio ushahidi wa mtu mmoja. Wenzake 10, achana na yule alijiua Yuda Iskariot. 10 hakuamini. Alisemaje? Unakumbuka hapo alisemaje?
Tomaso akasema, tunaanza 25.
25 pale.
Tomaso akaja 28. Au 20
25 fungu 20 25, sorry. 20 25.
25. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake
Nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari
na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo.
Yaani aliamua kuweka masharti ya imani.
Hata kidogo, hata kidogo, hata chembe.
Na anatia kidole cha imani au kikavu hiki, atatia kidole hiki kikavu ubavuni mwake, anavyojiaminisha ataweza kuwa na ujasiri wa kufanya hivyo.
Kwa yeye kidole hiki hiki ndiye anataka, yani sasa sijui anafanyaje.
Huo sio mwili sasa. Huo unaitwa umwili.
Umwili
Ndani yake kuna uasi.
uasi.
Yani
Uroho umekaa pembeni,
umwili of course hiyo ni lugha ya Paulo sana. Umwili inamaanisha ni ubinadamu usiomtukuza Mungu, uliopungukiwa na utukufu wa Mungu.
ubinadamu.
Sasa twende kwa nani hivi. Hivi Mungu alimthibitishia tayari au bado kwamba Yesu amefufuka? Tomaso mpaka hapa anaposhuhudiwa na hawa 10, amemthibitishia bado?
Hapa amethibitishiwa, lakini yeye amethibitishwa kwamba Bwana amefufuka, kwa sababu hawa wanaosema wamemuona. Imani yake inaonekana bado haimruhusu mpaka pale atakapofika.
Akienda kwa mtindo wa namna hii, ni mangapi ambayo atatakiwa kuweka kidole?
Kwa namna hii ni ngumu.
Kwa mfano sasa mangapi anaweza kuweka? Wewe kwa mfano hapo ulipo, mama yako mzazi anaitwa nani?
Naitwa Suzana.
Suzana. Umethibitishaje kwamba ni mama yako mzazi? Au labda hilo swali litakuwa ni lepesi kwa baba yako mzazi. Huyu ni baba yako kweli?
Niliambiwa.
Unathibitisha
Kwa kuambiwa,
wewe kwa kuambiwa? Aya, una uhakika, unaamini? Okay. Kuna ushahidi wowote au wewe hata unasema mimi si 50-50, mimi sijui bwana, lakini nimeambiwa tu? Au una uhakika huyu ni babangu?
Kwa kuambiwa na kuamini,
Au kwa hiyo kuamini inamaanisha una uhakika.
una uhakika.
Kwa uthibitisho upi?
Kwa uthibitisho wa kuambiwa
Uliambiwa na nani?
na mama.
Na uliamini mama hawezi kusema uongo.
Mama hawezi kusema uongo.
Hawa 10 wanaweza kumwongopea Tomaso?
Ndio hawawezi kumuongopea kwa sababu walikuwa wamoja,
Wote wasio walikuwa na hofu.
wote walikuwa na hofu.
Unawaona wamekuja na nyuso zimechangamka na wana furaha, wana nguvu, hofu hamna, tumemuona Bwana. Bado hutaki, unaweka masharti, unasema ni mpaka niweke kidole.
Hapo sasa
Hiyo kwanza inaonyesha uasi, kwa sababu unakataa ushahidi wa wazi. Mungu unamuona,
simuoni,
lakini miti unaiona au ndege unawaona,
miti naiona, ndege nawaona,
vimejiweka au vimewekwa.
vimewekwa.
Sasa mpaka umuone aliyeviweka ndio waamini kwamba yupo.
Katika kuwaona na kuviona, naamini
Sasa ukisema mimi nasubiri mpaka awepo nimuulize maswali, kweli wewe ndio uliyetengeneza au anirudishe kwenye mwanzo alipotengeneza ndio niweze kuamini? Hivi inawezekana?
haiwezi.
Ndio maana anasema tunaamini mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno la Mungu, tunaamini.
Tunaamini
Kwa hiyo masuala ya imani, anasema imani chanzo chake ni kusikia. Ndivyo Paulo anaposema. Amesikia kutoka kwa hawa 10 Tomaso. Sasa mimi nadhani alitakiwa ajithibitishie kutoka kwa hawa Tomaso, awaulize wawili watatu maswali mawili matatu, ajiridhishe labda. Lakini kusema mpaka
kidole na mkono, mkono kwenye ubavu, kidole kwenye nani, kiganja chake pale palipotobolewa na msumari, ndipo atakapoamini.
hiyo sio sawa, kwa sababu Ulimwengu ulivyoumbwa na Mungu hauendi namna hiyo. Ukisema nataka nijue mpaka nione ndipo nijue, kuna vitu vingi basi utabaki gizani. Wanasema mpaka niende lab nithibitishe, mpaka niende laboratory. Nini? Kwa Kiswahili laboratory. Hiyo hiyo Maabara.
Maabara.
Sasa hebu tuzungumzie habari. Kwa hiyo hapa tumezungumzia ona ndipo uamini. Kwa wengine wanasema kuona, kuamini ndio kuona. Lakini swala unataka kuona nini? Unataka kuona ubavu wa Yesu ndio uamini, au ushuhuda wa wale waliomuona usio na mashaka? Yaani usio na mashaka yenye mantiki. Maana naomba nikwambie kuna mashaka mengine hayana mantiki. Mimi sina sababu ya kumuonea mashaka mama yangu kwamba alinizaa au baba yangu. Labda kama kuna ushahidi mwingine, lakini kuna ushahidi tele wa kunifanya nining'inize imani yangu kwamba huyu ni baba yangu mzazi, kama wewe ulivyoshuhudia. Kwa hiyo hii ona ndipo niamini, hii ina maswali. Unataka kuona nini? Kama ni Mungu anasema, Mama White anasema Mungu anatoa ushahidi, hatoi uonyesho. Amesema anatoa evidence kwa Kiingereza, ushahidi, hatoi demonstration. Hataki kuthibitishia kimaabara kwamba hivi ndivyo nilivyoumba ulimwengu. Anataka akusimulie uamini, sio labda au njoo uone ninavyoumba ndio au njoo uone ninavyolala na mama yako ndio uamini mimi ni baba yako. Kwanza ni kinyume cha heshima. Mashaka ni wazi. Zamani nimekasirika kidogo, maana naomba nikwambie, pepo la mashaka linatusumbua sana. Tunataka Mungu athibitishe vitu ambavyo amekwisha vithibitisha. Tunataka paka atuonyeshe. Sasa angalia, kuna watu ambao wametajwa katika lesoni yetu au katika somo letu ambao walisumbuka sana, wakina Nikodemo. Wanashindwa kuelewa fundisho la Yesu kuzaliwa kwa sababu wanalioanisha na mambo ya kushika. Wanasema haijatokea mtu mzima akazaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa.
Hiyo inawezekanaje? Kwa lugha nyingine, anataka eti mambo ya mbinguni yaende kwa utaratibu anaotaka yeye ambao ameuzoelea. Haya, kuna mtu mwingine, mwanamke kisimani pale. Yesu anazungumza, anasema niko tayari kukupa maji yaliyo hai. Anasema kata iko wapi? Kata iko wapi? Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni akili inayoenda kimwili.
Utachotaje mimi?
Yaani watu wa mashaka ni watu wanaotaka kwenda kimwili mpaka ashike aone. Kata iko wapi? Unipe maji, uni maji hayo ya uzima. Wale mikate mitano na samaki wawili wanataka waoneshwe tena na tena. Yaani Yesu afanye tena na tena ule uthibitisho aliotoa mikate mitano kwamba naweza kuwalisha, naweza kuwapa uzima, njoni kwangu. Hawaoni kwamba ishara inaelekeza kwa Kristo. Wao wanataka ishara itakayokausha mashaka, lakini inawaacha na nini? Mimi nadhani inawaacha wao pasipo mahusiano. Hakuna mahusiano yasiyo ya imani. Hakuna mahusiano ya Mungu yasiyo na imani. Kwa hiyo sasa ndio Yesu anasema, haya njoo sasa. Ulikuwa unataka kuona? Akafungua. Hapa ni kuna wakina dada wako hapa na nini, nadhani hatuwezi kufanya demonstration. Naamini mtaamini. Ila naamini Yesu alifungua sio shati, wakati ule alikuwa anavaa makanzu.
Makanzu.
Ni kama alikuwa anajitoa, anafunua sio tu moyo, anajianika uchi.
Tena.
Haya, ona. Vidonda vyake ndio vimepona, amefuka mara ya pili. Njoo uone kovu. Na lina shimo kweli, njoo uingize. Sasa unajua mwenye mashaka ana kiburi ndani yake kwa vyovyote. Hapo alinyenyekeshwa. Yesu alivyoshuka. Unajua Yesu akasema wewe huwezi kuona utupu wangu wewe. Nikufunulie utupu wangu nikupatie ushahidi. Yesu akasema si unataka ushahidi? Okay. Akamfunulia. Akasema imetosha. Ndipo sasa tunaona ushuhuda wa Tomaso. Akamalizia akasema, akasemaje? Akasema Bwana wangu, Mungu wangu. Ukisoma pale mpaka mwisho anasema Bwana wangu, Mungu wangu. Lakini anazungumza baada ya nini?
Ameona shaka, akaweka masharti.
Angalie.
Na Yesu kwa huruma akasema, haya, nitashughulika na mashaka yako. Nishashughulika na Yohana Mbatizaji, nikampatia ushahidi, aamini, heri mtu asiyekwazika na mimi. Haya, na wewe njoo uone. Mpaka ila ufukuzi uzuri wa Yohana alifanya tu kusikia, na alipopelekewa habari kwamba Yesu anafanya namna hiyo, alibaki na amani na imani. Huyu Mungu akasema, nataka nikupe amani. Haya, fungu. Kuna vitu vingine tunaomba Mungu, Mungu usiponifanyia vitu hivi mimi sitakuelewa. Mungu, unataka kufanyie kweli? Una kifua? Una akili kweli? Kwa hiyo mimi nasema kuna kitu hapo tunajifunza. Wewe umeona nini hapo kwa Tomaso?
Mimi nilichoona kwa Tomaso ni kwamba kutoamini, kuwa na mashaka, muda fulani pana mashaka yanaweza yakatupeleka pabaya, na kama unavyosema mashaka ni uasi. Nimeamini kwamba ukiwa na mashaka unaasi, sababu hawa wanafunzi wote walikuwa pamoja na ni watu wa karibu ambao wanapaswa kuwa lao liwe moja. Hapa sasa hivi anatofautiana nao sababu mashaka. Tuweke mashaka pembeni.
Kabisa.
Tuweke mashaka pembeni.
Mashaka tunawezaje kuyaweka pembeni? Tuombe ishara kutoka kwa Mungu?
Mashaka tunaweka pembeni kwa kusikia na kuamini.
Tuhitaji kuona.
Kuona na mchungaji, tukisema tunahitaji kuona, ndio maana unasikia siku hizi watu tunakimbilia makanisa ya kuona ishara, kuona miujiza, amefanya hivi, amefanya hivi.
Tunataka tumalize.
Tumalize.
Mimi nasema ingekuwa kutoa nani kufanya ishara ni kitu kibaya, basi katika haya masomo tusingeona mambo yanayomshuhudia Yesu ikiwemo ni miujiza, mambo aliyoyafanya kipofu pale nani, yote alikuwa anamshuhudia Yesu. Kwa hiyo miujiza, kudai miujiza, Ezekia aliambiwa dai ishara kutoka kwa Mungu, kwamba Mungu, unakumbuka kisa cha Isaya, ishara sio mbaya, na Yesu akasema na ishara hizi zitaambatana na ninyi. Swala ni ishara za aina gani unazotaka? Maana kuna ishara zilizoonyeshwa zinazodhihirisha kwa wazi. Kama unashindwa kuzitambua, unataka zingine, hapo ndipo uasi. Lakini naomba nikwambie, wakati wa imani, tunapokuwa katika imani changa, watu wengi huwa wanapenda kuomba ishara na wanajibiwa sana. Lakini kadri mtu anavyokaa kwenye ukomavu, Mungu anataka aende kwa neno, anataka akae kwa neno, amfahamu katika mahusiano, asitegemee ishara. Hata wewe mtoto mdogo unataka kumthibitishia uje na pipi, samahani, sio pipi, karanga, korosho nyumbani, unataka kumthibitishia kwamba ni hivi. Hata mtu mzima bado unataka kumthibitishia kwamba unampenda. Kuna wakati mwingine unasema hapana, utakula chakula pamoja na wenzako. Kweli si kweli? Kwa hiyo ishara ni za mahali pengine kwa wasioamini au kwa wachanga, na ni sawa kuomba ishara, ila ni ishara kwa lengo unataka kuamini. Haleluya.
Amen.
Ila uweki masharti, nisipoona, na unataja kitu gani akufanyie. Hiyo ndio hatari na huo uasi. Imekaa vizuri?
Imekaa vizuri.
Imebidi tumalizie kwa kuchora mstari, maana ishara ni nzuri, lakini ikiwa tu kama zinatumika ipasavyo. Baba yetu wa mbinguni, uliyetupatia ishara za kutosha, sio tu kwa kufunua ubavu wa Yesu pale, lakini kwa matendo yako ya haki na ya rehema na ya kweli yanayotudhihirishia ya kwamba wewe ni mtoa uzima, wewe unataka tuweke tumaini letu kwako. Baba, tupe kuamini. Na kama kuna mtu yeyote hapa anahitaji, umdhihirishie zaidi na zaidi wazi wazi katika maisha yake, anataka ukamtoe azidi kukuamini. Baba, achilie neema yako, futa mashaka ndani yetu, tupe kukuamini, tupe mioyo ya utiifu na usikivu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Amen.